Na wakazi wa eneo bunge la Kikuyu wakishirikiana na kamanda wa polisi wa eneo bunge la Kikuyu wamekumbatia matumizi ya teknolojia ili kukabiliana na visa vya uhalifu katika eneo hilo. Kamanda wa polisi Kikuyu Ronald Kirui alisema ushirikiano kati ya maafisa wa polisi na wananchi una umuhimu mkubwa katika kuendeleza vita dhidi ya uhalifu, haswa wakati wananchi wanatoa habari muhimu kwa maafisa wa polisi. Afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa, Purity Muthoni Ngina, alitoa wito kwa wafanyikazi waliofunzwa katika mjadala huo wa kijinsia kuendelea na kutumia sheria katika kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi ili kuimarisha vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia.
The National Gender and Equality Commission.
Take the community policing spirit up. We are going to engage more with the community. We are going to listen more with the security needs of our community, and we are going to respond to each and every security needs that our community is going to look forward to.
Tuko na mtandao ule tunatumia kama WhatsApp. Hapa Kikuyu tuko naye ile tunaitaga Kikuyu Community Policing hapa ile tunatumia. Kwa hivyo mambo yote ikitokea, tuko na hiyo mtandao na tunatumia, OCS anaiona, OCP anaiona na wale wote wamehusiana na security.
Kujengewa maofisi zaidi, kuweza kupewa equipment ambazo wanazihitaji, kukuwa na makazi mazuri wao wenyewe na pia kuweza kuangaliwa maslahi yao.
Kwingineko, walimu katika kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia mazingira magumu ya kufanya kazi, wakimtaka waziri wa elimu Daktari Julius Migos kuingilia kati kuhakikisha wanapata marupurupu ya maeneo kame.